Msimamo huo wa serikali umetolewa na waziri wa masuala ya kigeni wa Tanzania, Dr. Augustine Mahiga jijini Dar es Salaam, ambapo amesema ni muhimu kwa mkataba huo kabla ya kusainiwa ukazingatia sera ya viwanda ambayo sasa inatekelezwa na Tanzania.
Lazima maamuzi yetu ya kuwa na mkakati na sera ya viwanda yazingatiwe na yaonekane katika mkataba huu kabla hatujaweka signature. Na si hilo tu, Ulaya ni nchi 27. Na kati ya wakubwa katika jumuiya ya Ulaya ilikuwa ni Uingereza. Uingereza imeamua kujitoa. Na sisi Tanzania tuna mahusiano ya kihistoria na makubwa sana ya kiuchumi na Uingereza. Imejitoa kwenye hiyo jumuiya. Sasa hii itakuwa na maana gani kwa sisi jumuiya ya Afrika ya Mashariki kwa kujitoa kwa Uingereza katika huu mkataba ambao lazima tuwekeane nao? Kwa hivyo wazungu, tupeni muda.
Licha ya nchi za Kenya na Rwanda kusaini mkataba huo kinyume na makubaliano ambayo yanataka mkataba huo kusainiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na si nchi moja moja, Tanzania inasema haitasaini mkataba huo mpaka itakapojiridhisha namna maslahi ya kibiashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakavyolindwa kwenye mkataba huo.
Sasa sisi Tanzania sio tu hatuta sign, lakini tunataka pia turidhike na mambo makubwa mawili. Kama tukisign kwa pamoja au akisaini moja moja, kitendo hicho kitaathiri vipi makubaliano yetu ya forodha ya pamoja, Customs Union yetu itaathirika vipi? Unaweza kukuta mnasaini kitu hiki kwa tofauti tofauti, ikawa ndio mwanzo wa kumega mega mkataba mzima wa Afrika ya Mashariki.
Wakati tayari Umoja wa Ulaya ukiwa umekwisha kuweka Oktoba mosi mwaka huu kama tarehe ya mwisho ya makubaliano hayo, mkutano wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unafanyika ikiwa ni siku moja tu baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia saa zaidi ya 10 bila kukubaliana kuhusu kusaini ama kutokusaini mkataba huo.
Za makubaliano lazima masharti ni kwamba, na tulishawaambia lazima sisi wote watano tuweke, na sio tu tuweke sisi mabunge yetu lazima yaridhie wote watano.
Kikao hicho maalum cha wakuu wa nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kitakachofanyika chini ya mwenyekiti wa Rais wa Tanzania kinatarajiwa pia kupokea ripoti ya namna hali ya kisiasa inavyoendelea nchini Burundi. Wakati msimamo wa Tanzania kusema kwamba hauko tayari kuingia mkataba wa EPA, kesho wakuu wa nchi wa AEC ndio wataamua kama je waingie mkataba wa makubaliano ya kibiashara kati yake na nchi ya Jumuiya ya Ulaya ama la. Tusubiri tuone. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.